Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Riami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi atangaza kustaafu siasa na utumishi wa umma. Walimu wakuu shule za sekondari wilaya ya Uyui wajengewa uwezo kukabiliana na majanga ya moto. Katika habari za kimataifa, Antonio Guterres alaani shambulio dhidi ya ujumbe wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dodoma. Makamu wa Rais wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi Jumanne hii ya tarehe 25 Agosti 2026 amemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumjulisha kuwa ameamua kustaafu siasa na utumishi wa umma, hivyo atajiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye barua yake aliyoiweka katika ukurasa wake wa Instagram, Dr. Nchimbi amesema amechukua uamuzi huo kwa kuzingatia ibara ya 50(2) c ikisomwa kwa pamoja na ibara ya 149(2) ya katiba kuanzia tarehe 4 Septemba 2026. Dr. Nchimbi ameeleza yafuatayo: tarehe 27 Agosti 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi CCM kwa imani yao kwangu. Natumia nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa wakati wote niliokuwa katika utumishi wa umma, na wahakikishia kuwa nitaendelea kuwa raia mwema wa Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Tukielekea mkoani Singida, jumla ya wanafunzi 32 kutoka chuo cha dini cha Nuru Salama kilichopo mtaa wa Unyankindi, kata ya Mitunduruni, manispaa ya Singida wamehitimu masomo yao ya kiwango cha thanawi, wakihimizwa kuhakikisha elimu walioipata wanaifikisha kwa wengine. Ramadhani Idi Limu ana taarifa kamili.
Kati ya wahitimu hao 32, wanaume waliofanikiwa kuhitimu ni 26, wanawake wakiwa ni 6. Wametunukiwa shahada zao za elimu mbele ya umati mkubwa wa Waislamu kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida.
Tumehitimu leo ikiwa katika level ya thanawi, tumeweza kupambana mpaka hivi sasa tumeweza kufikisha miaka 5. Wallahi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ametaka hili leo leo tumefikia hapa.
Tunaomba Mungu atufanyie wepesi tuweze tukaifundisha hii elimu tuliyoichukua hapa.
Mbunge wa Singida mjini Mheshimiwa Yagi Kiaratu aliipamba shughuli hiyo kwa nafasi ya mgeni rasmi Na hii ni kauli yake wakati anazungumza na hadhara hiyo katika mahafali ya 15 ya chuo hicho.
Tumeona namna gani watoto wetu wanalelewa kiroho. Huu umati huu ungeachwa ukaingia mtaani, leo tungekuwa na watoto wabaya, tungekuwa na watoto wanaotusumbua, lakini tungekosa amani kwa ajili ya kuwa na kaumu kubwa ambayo haijakaa vizuri. Mimi niwapongeze sana walimu wote kwa kazi kubwa mnaifanya.
Nasaha za viongozi wa dini katika hadhara hiyo ziligusa nukta kadhaa ikiwemo thamani ya elimu inayoambatana na nidhamu, huku wahitimu wakihimizwa kutotosheka na elimu walioipata.
Elimu ni kitu muhimu sana. Msione mnapoa shahada leo, wallahi hamujasoma bado. Someni, elimu ni bahari.
Na kusoma hakumaliziki mpaka utakapomaliza dunia yako, wewe ni mtu wa kusoma tu.
Kwa upande wake, mudiru wa chuo hicho Sheikh Yahya Mahiki amewataka wahitimu hao kuwa na nidhamu sambamba na kufanyia kazi yale yote waliojifunza wakati wa masomo.
Wakawaheshimu mashehe watakaowakuta huko kwa viwango vyao na hali zao, wakawaheshimu. Unapomsomesha mtu maanake akakifanyia kazi kile alichokisoma, na vitendo vizuri vitaathiri jamii. Kwa wao wakifanya mazuri wataathiri jamii kwa tabia zao nzuri, na ndivyo ilivyokuwa. Mtume aliathiri watu kwa tabia nzuri, wala hakuathiri kwa vingine zaidi ya tabia nzuri na mwenendo mzuri.
Masomo ya hapa nimeona ni mazuri, wakitoka vijana uoga wanaenda kusaidia jamii kwa vizuri zaidi, na ndio maana mmeona watu wametika hapa.
Na vijana wetu hawa ambao wamehitimu, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kule wanakokwenda.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetoa zaidi ya shilingi bilioni 60 mkoani Mara kwa ajili ya kuwawezesha wakulima kutumia nyenzo za kilimo cha kisasa cha umwagiliaji pamoja na kujenga miundombinu itakayorahisisha shughuli za kilimo ili kuongeza tija katika uzalishaji. Hii hapa ni taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi wakati akizungumza katika hafla ya kukabidhi pampu za umwagiliaji kwa wakulima iliyofanyika katika ofisi yake, akisema serikali imedhamiria kuwawezesha wakulima ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara.
Kwenye sekta ya umwagiliaji katika mkoa wetu kwa mwaka huu wa fedha, mkoa wetu umepangiwa takriban shilingi bilioni 63.87. Hizi ni kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji tu, ambapo takriban shilingi bilioni 57.9 zitatumika kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati ya umwagiliaji, ikiwa ni kwa ajili ya ukarabati na ujenzi, hapa likiwemo bonde lile la Bugwema. Lakini pia vitachimbwa visima virefu.
Akitoa taarifa juu ya pampu hizo za umwagiliaji, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Mara Mhandisi Adelaide Rutashibia ameeleza idadi ya wakulima watakaonufaika na nyenzo hizo.
Wakulima wanufaika 1530 watanufaika moja kwa moja, ambapo wanaume ni takribani 787 na wanawake ni takribani 763. Mpango huu una lengo la kuboresha maisha ya wakulima wetu na pia kuwa sehemu ya kuchangia ongezeko la ajira nchini.
Sisi kama wanyama kazi tutahakikisha kwamba hizi mashine zote zinaenda kuleta matokeo kwa wakulima, zinaenda kuleta matunda ambayo Mheshimiwa Rais aliyowakusudia. Kwa hiyo tutashirikiana na ndugu zetu hawa kwenye kila wilaya kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa pampu hizo wameishukuru serikali kwa kuendelea kuwashika mkono na kuwafungulia njia za kilimo cha kisasa ili kuongeza tija katika uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tulikuwa tunalima kwa tabu, unalima eka moja, mvua zinakosekana, baada ya kupata gunia 20 30 unapata gunia 4 5. Sasa tunakwenda kunufaika, hizi mashine zitatunufaisha sana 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 sana.
Ni msaada mkubwa kwa wakulima. Sasa basi, tizama, tulikuwa tunalima kwa kutegemea mvua. Hali ya hewa mkoa wa Mara au Tanzania wakati mwingine ni mgumu kweli.
Tunakosa chakula.
Hizi kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia, zinaweza kutukomboa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kwa ajili ya mazao ya biashara na chakula, kwa sababu tayari tunayo maji ya kutosha, ardhi ya kutosha, watendakazi wa kutosha. Kwa hiyo hatuna sababu tena ya kupata umaskini au ukosefu wa chakula.
Katika kuadhimisha kilele cha siku ya polisi jamii nchini, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na kikosi cha kutuliza ghasia mkoani humo wametembelea na kutoa misaada katika kituo cha kulelea yatima cha Darul Ummul Muslim na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Amani, lengo ikiwa ni kuongeza ushiriki wao katika masuala ya kijamii. Zuberi Mgaya anaarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi misaada hiyo, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Morogoro, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi ACP Samuel Kijanga ameelezea lengo la kutoa misaada hiyo, huku akiwaomba wadau wengine kuona umuhimu wa kuwashika mkono watoto wanaolelewa katika vituo hivyo.
Watoto wana changamoto kubwa, na pia vile vile tumewaona, tumeshiriki nao, katika tumeongea nao, na pia tumeonyesha hata ule upendo, na wenyewe wamefurahi kwamba na sisi kama jeshi la polisi pia ni sehemu yao. Yapo matatizo mengi ambayo tumeona katika vituo hivi viwili, wanahitaji misaada mbalimbali. Watu ambao wenye uwezo wanaweza kuguswa, waguswe nao pia waweze kuwafikia hawa watoto, waweze kuwapa mahitaji, kwa sababu wanahitaji binadamu, wanahitaji kufikia malengo yao.
Naye kwa upande wake mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Morogoro, mrakibu wa jeshi la polisi ACP Hamadi Juma ameelezea baadhi ya vifaa walivyopelekea watoto hao, akisema kila mmoja ana wajibu wa kujisogeza karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kupata fadhila zake.
Sisi kama Field Force tuliona kuna kila sababu ya kwenda kuigusa jamii. Tumewaona watoto wenye uhitaji maalum. Malengo makubwa ni kujisogeza karibu na Mungu, lakini pia kuisogelea jamii. Kuja na baadhi ya bidhaa, tuna magodoro, tuna mchele, tuna mafuta, tuna unga, tuna sabuni na pampasi za watoto. Malengo makubwa kama nilivyotangulia kusema ni kwa ajili ya kujisogeza karibu na Mungu. Kuna nyakati wanasema lazima iwe siwe usogee karibu na Mungu ili upate baraka.
Akitoa shukrani zake kwa jeshi la polisi, mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Darul Muslim Haidari Mangoma amepongeza uamuzi huo wa jeshi la polisi, akitoa wito kwa wadau wengine kuwashika mkono watoto hao.
Msingi kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa jeshi hili la polisi kwa upande wa Field Force. Kweli imefanya jambo kubwa sana ambalo kimsingi tunashindwa hata kutoa maneno mazuri ya kuwarudishia ninyi kutokana na uzito wa jambo ambalo mmelifanya. Tunawashukuru sana kwa kutujali, kwa kuingiza kwenye ratiba zenu mpaka mkafikia maamuzi ya kutembelea. Lakini sambamba na hilo pia tutumie fursa hii ya kuwashawishi na kwa upande mwingine majeshi mengine, kada zingine.
Mwandishi wetu Saidi Kapalila anaarifu kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Uyui mkoani Tabora limetoa mafunzo kwa wakuu wa shule zote za sekondari wilayani humo namna ya kuchukua tahadhari pamoja na kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea ili kuepusha madhara ambayo yamekuwa yakitokea ikiwemo vifo, majeruhi, ulemavu na uharibifu wa miundombinu ya shule.
Akizungumza baada ya kutamatika kwa mafunzo hayo, kaimu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Uyui, mkaguzi msaidizi wa jeshi hilo Masudi Mbalike, mbali na mambo mengine, anabainisha dhima ya mpango huo.
Elimu hii tumeitoa kwa ajili ya kuepukana na majanga ya moto yanayoendelea mashuleni kwetu hapa wilayani Uyui. Tulichowapa walimu zaidi kufunga vifaa vya zimamoto katika mabweni yao endapo watapata majanga ya moto.
Baadhi ya walimu waliopatiwa mafunzo hayo wanabainisha namna atakavyokuwa mwarobaini wa kudhibiti na kukabiliana na majanga ya moto mashuleni.
Kwa kweli haya mafunzo yametusaidia kuweza kujua namna gani ya kuweza kukabiliana na moto hasa katika mabweni ya shule pamoja na nyumba zetu. Kwa kweli tunawashukuru sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwenye shule zetu kweli tuna wanafunzi, lakini tuna shule za bweni. Kwa hiyo nadhani elimu hii tuliyoipata imetusaidia na tunaahidi kwamba tutakwenda kuifanyia kazi.
Awali akizungumza na wakuu hao wa shule, msimamizi wa kitengo cha usalama wa moto mkoa wa Tabora, mrakibu msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa Michael Maganga, Anatoa wito kwa walimu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto.
Punguza ama kudhibiti msongamano wa wanafunzi mabwenini kwa kufuata viwango tulivyoelekezwa. Lakini pia katika mabweni yetu hayo tuweze kuweka milango ya dharura. Milango hiyo pia itatusaidia kama litatokea janga la moto kwa muda huo. Ni vyema tukawa na vipindi shuleni, tukawasiliana, zimamoto watafika, tukaja kuwafundisha ama kuelekezana namna ya kupambana na majanga ya moto shuleni ama nyumbani.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar imejadiliana na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania namna ya kutekeleza makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya afya kufuatia makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Marekani yenye thamani ya takribani dola za Marekani bilioni 3.1. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Kikao hicho kimefanyika kati ya mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, wakurugenzi na wataalamu wa sekta ya afya na timu kutoka ubalozi wa Marekani ili kuweka mikakati kuhakikisha uwekezaji huo unaendana na vipaumbele vya serikali katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Mzee Miraji, amesema kikao hicho ni sehemu ya hatua za kuanza kuweka mpango madhubuti wa utekelezaji wa makubaliano hayo, ambapo Zanzibar inalenga kuhakikisha fursa hiyo inaunganishwa na uwekezaji unaofanywa na serikali.
Sasa kwa kuwa kasi ya uwekezaji kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ukilinganisha miaka mitano iliyopita dola karibu bilioni 40, bilioni 130, lakini ukija miaka mitano ijayo kuanzia mwaka huu serikali itaenda kutumia karibu trilioni 1.016. Sasa tunazungumza nao namna gani uwekezaji huu unaofanywa kupitia hiyo MOU utaenda sambamba kwa pamoja na ule uwekezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa tumekubaliana maeneo kadhaa tuweze kuanza nayo na tuanze kukaa vikao vya kitaalamu ndani ya muda mfupi, ikiwemo kuimarisha utendaji.
Ameeleza kuwa moja ya maeneo makubwa yaliyojadiliwa katika kikao hicho ni nguvu kazi katika sekta ya afya, eneo la maabara na mifumo, ambapo serikali inahitaji kuwa na wataalamu wa kutosha wenye ujuzi na maarifa yanayoendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sasa ya huduma za afya.
Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya muda mfupi tutengeneze implementation plan na operational plan kuakisi yale mahitaji yote ya sekta ya afya Zanzibar katika maeneo ambayo ya MOU yaliyo kadhaa iliyopita miaka 10 au 20. Sasa maelekezo ya serikali ni kuwa kuhakikisha uwekezaji wa namna yoyote unaenda sambamba na uwekezaji ambao unafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kuanzia watu human resource, nguvu kazi, kuanzia infrastructure, sawa, ukusanyaji wa data, taarifa za maabara, zote tunatarajia ziwe za kisasa zaidi kuendana na uwekezaji ambao serikali inafanya, na wenzetu wana uzoefu mkubwa hawa, then wataunga mkono juhudi hizo za serikali.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi. Na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kiongozi wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Delly Sesanga, amemtaka Rais Felix Tshisekedi kuachana kabisa na mpango wa kubadili katiba ambao unaweza kumpa fursa ya kugombea muhula wa tatu madarakani. Sesanga amesema kuwa DRC inayokabiliwa na vita na changamoto za kiusalama haipaswi kuweka kipaumbele kwenye suala la mabadiliko ya katiba. Wakati huo huo, upinzani umetangaza maandamano mapya mwezi Septemba, huku ukisisitiza kuwa masuala muhimu ya kushughulikiwa kwa wananchi ni umaskini, ukosefu wa ajira kwa vijana na hali ya usalama. Rais Tshisekedi ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2019 yuko katika muhula wake wa pili na wa mwisho unaotarajiwa kumalizika mwaka 2028. Mahakama ya Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliidhinisha sheria inayoruhusu kufanyika kwa kura ya maoni. Wakosoaji wa serikali wanahofia kuwa hatua hiyo inaweza kutumika kumwezesha Rais Felix Tshisekedi kugombea muhula wa tatu wa uraisi. Kwa upande wake, Rais Tshisekedi amekana kutaka kuwania awamu ya tatu, ingawa katika mkutano ambao hufanya kwa nadra na waandishi wa habari mwezi Mei, alisema itakubaliana na maombi ya watu ikiwa watamtaka agombee kwa awamu ya tatu. Kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulio la Jumatatu Agosti 24, 2026 lililofanywa na watu wasiojulikana dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini katika jimbo la Jonglei. Walinda amani wawili wa Ethiopia waliuawa katika shambulio hilo huku wengine 7 wakijeruhiwa. Waliojeruhiwa ni pamoja na walinda amani watatu wa Ethiopia, wanachama wawili wa huduma ya kitaifa ya polisi ya Sudan Kusini na wafanyakazi wawili wa kiraia wa ujumbe wa UNMISS. Ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa ulishambuliwa wakati ukisafiri kwenda Pajut katika jimbo la Jonglei. Hata hivyo, hakuna kundi lililodai kuhusika na Umoja wa Mataifa mpaka sasa haujatambua washambuliaji. Guterres alitoa salamu za rambirambi kwa familia za waliouawa na kusisitiza kwamba mashambulizi dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa yanaweza kuwa uhalifu wa kivita, akisisitiza hitaji la mashambulizi kama hayo kuchunguzwa haraka na wahusika kuchukuliwa hatua. Jimbo la Jonglei nchini Sudan Kusini linakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu na usalama unaoonyeshwa na mapigano mapya kati ya vikosi vya serikali na wanamgambo wenye silaha umepelekea watu wengi kuhama makazi yao. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, bahari za dunia zimefikia kiwango cha juu zaidi cha joto kuwahi kurekodiwa kwa mujibu wa takwimu mpya, huku zikikabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na shughuli za binadamu pamoja na hali ya hewa ya El Nino inayozidi kuwa kali. Joto la wastani la uso wa bahari duniani nje ya maeneo ya ncha za dunia lilifikia nyuzi joto 21.1 Celsius siku ya Jumamosi Agosti 22, 2026 kwa mujibu wa takwimu za huduma ya Copernicus ya Umoja wa Ulaya inayofuatilia mabadiliko ya tabia nchi. Kiwango hicho kimevuka rekodi ya nyuzi joto 21.09 Celsius iliyorekodiwa katika siku tatu tofauti mwezi Machi 2024 na kiko juu kwa kiasi kikubwa ya wastani wa kipindi hiki cha mwaka. Joto la bahari linaweza kuwa na madhara makubwa ikiwemo kuchochea hali mbaya ya hewa, kuongeza kina cha bahari na kuhatarisha viumbe wa baharini. Dr. Samantha Burgess, naibu mkurugenzi wa Copernicus, amesema hii ni ishara nyingine ya wazi kwamba bahari inazidi kukabiliwa na msongo. Aliongeza kuwa El Nino inaongeza joto kwenye mfumo wa hali ya hewa, lakini inafanya hivyo juu ya ongezeko la joto ambalo limechochewa na shughuli za binadamu kwa miongo kadhaa. Wanasayansi wanatarajia El Nino kuendelea kuimarika hadi kipindi cha mwezi Disemba, huku akionya kuwa huenda ikawa kali zaidi kuliko tukio lolote lililoshuhudiwa katika karne kadhaa. Na huu ndio mwisho habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Kasim Stima.
Shukrani Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hivi. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi atangaza kustaafu siasa na utumishi wa umma.
Walimu wakuu shule za sekondari wilaya ya Uyui wajengewa uwezo kukabiliana na majanga ya moto. Katika habari za kimataifa, Antonio Guterres alaani shambulio dhidi ya ujumbe wa walinda amani wa Umoja Mataifa nchini Sudani Kusini. Na kwa nukta hiyo ndo tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Inshallah, pata majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi Hilal Saifuriami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku wa hii leo, ukiwasilishwa kwako nami Joakim Peter. Kwa usiku wa leo, hali ya ukavu na ubaridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hali kama hiyo inatarajiwa pia katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Lakini pia katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani kijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia katika nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kabla ya kumaliza utabiri wetu, tuangalie utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji na majiji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia vipindi vya mvua nyepesi pamoja na vipindi vya mvua. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14 hadi 15. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 15 hadi 17. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 11. Kilimanjaro, tunatarajia vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi. Morogoro, tunatarajia vipindi vya jua, vipindi vya mvua nyepesi pamoja na vipindi vya mvua. Na Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12 hadi 14. Hadi kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante kwa kuwa nami na kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.